Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ndugu zanguni, tutakuwa na mgeni rasmi katika mchezo huu, tutamtangaza hapo baadaye. Lakini leo niko hapa kuwatangazia mgeni maalum katika mchezo wetu huu wa kombe la shirikisho barani Afrika. Mgeni wetu maalum katika mchezo wetu wa tarehe 9 ya mwezi wa 4 ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya shirikisho la soka barani Afrika CAF, lakini pia ni rais wa baraza la vyama vya soka Afrika Mashariki na Kati CECAFA, lakini vile vile ni rais wa shirikisho la kandanda nchini Tanzania, si mwingine Wallace Karia.
Haya, Karia, Karia na kukubali. Karia, Karia na kukubali. Karia, Karia na kukubali. Karia, Karia na kukubali. Tegemeo letu baba ni wewe. Tegemeo letu baba ni wewe. Haya, nasema si mwingine huyo. Karia huyo, asema si mwingine huyo. Anasema si mwingine huyo. Anasema si mwingine huyo. Tegemeo letu baba ni wewe. Tegemeo letu baba ni wewe. Haya, nasema si mwingine huyo. Anasema si mwingine huyo. Anasema si mwingine huyo. Ukicheza kuvimba vimba, ukicheza na Simba.
Tuna kila sababu ya kumwalika na kumpa heshima hii Wallace Karia kuwa mgeni maalum katika mchezo wetu huu dhidi ya Al Masry. Pasina shaka, pasina wasiwasi, pasina kuficha macho, Wallace Karia ametenda mema mengi sana kwa mpira wa Tanzania. Mafanikio tuliyokuwa nayo Simba Sports Club kwenye anga za kimataifa ni kutokana na uimara na ubora wake Wallace Karia. Hivyo basi, sisi Simba Sports Club hatuna budi kuenzi, kutukuza, kuheshimu na kutangazia umma ya kwamba tunatambua, tunathamini, tunaheshimu mchango wa Wallace Karia kwenye mpira wa miguu wa Tanzania. Haiwezekani kwenye familia mtoto anafaulu alafu uje useme baba hahusiki kwenye kufaulu kwa huyo mtoto. Simba Sports Club kufika nafasi ya 6 kwa ubora Afrika ni kutokana na uongozi thabiti wa Wallace Karia. Kwa kuwa amefanya mambo hayo makubwa kwenye mpira wa Tanzania, na Simba ni wanufaika wakubwa na utawala wa Wallace Karia kwenye utawala bora, hatuna budi kumpa heshima hii ya kipekee na kumwalika kuwa mgeni maalum katika mchezo wetu huu muhimu dhidi ya Al Masry, na yeye aje amshuhudie mtoto wake, aje amshuhudie mwanachama wake. Simba Sports Club anakwenda nusu fainali siku ya tarehe 9.
Wanamtia ubaya tu, wabaya ndo wao, kumbe wanamtia ubaya tu. Wanamtia ubaya tu, wabaya ndo wao, kumbe wanamtia ubaya tu. Wanamtia ubaya tu, wanamtia ubaya tu, wanamtia ubaya tu, wanamtia ubaya tu. Ukicheza kuvimba vimba, ukicheza na Simba.
Na ndugu zanguni wana Simba, nichukue nafasi hii kuzungumza nanyi kwa kukumbusha kwamba tunapaswa kuheshimu viongozi wetu wa mpira wa miguu ambao wanafanya kazi kubwa ya kuendesha mpira wetu huu, lakini vile vile kuheshimu na kutii mamlaka zote ambazo ziko juu yetu. Kwa hiyo kwa hili tumuombe Mheshimiwa Wallace Karia apokee mwaliko wetu aje Kuwa mgeni maalum katika mchezo wetu wa tarehe 9, aje amuone mnyama anakwenda nusu fainali. Ndugu zanguni wana Simba, tuna kila sababu ya kujivunia timu yetu. Tuna kila sababu ya kujivunia sisi kuwa Simba. Hii pilika pilika tuliyokuwa nayo hii leo ni kwa sababu sisi ni Simba, ni kwa sababu tupo peke yetu kwenye michuano ya kombe la shirikisho, tuko peke yetu kwenye michuano ya Afrika. Na ndio maana unatuona tuko bize tukihangaika kunadi maendeleo ya mpira, tukihangaika kutangaza mpira, tukihangaika kuhamasishana watu waje Benjamin Mkapa. Watu wote wasiokuwa na shughuli ndani ya wiki hii ndo unaona wanatukana viongozi wa serikali. Sisi kwa kuwa tuko bize na mambo ya msingi, ndio maana tunafanya mambo ya maana kuhakikisha kwamba mpira wa Tanzania unasonga mbele.
Baba tunawabeba, hawabebeki, tunawabeba, tunawabeba. Baba mazuri yetu wanatia ubaya, mazuri yetu wanatia ubaya, baba mazuri yetu wanatia ubaya, baba tunawabeba, tunawabeba, baba mazuri yetu wanatia ubaya, mazuri yetu wanatia ubaya. Mchezo kuvimba vimba, ukicheza na fimbo
Ndugu zanguni, wanatuonea wivu, wanatamani wangekuwa wao, lakini uwezo wao hauwaruhusu kuwa hapa. Aliyopo hapa ni yule mwenye uwezo tu. Tulikuwa sita, hatimaye tumebaki peke yetu. Tulikuwa wanne, hatimaye tumebaki peke yetu. Wale wote goi goi wameishia huko, amebaki Simba Sports pekee. Nafahamu ya kwamba wanaumia Simba kuwa hapa na Simba kuichungulia nusu fainali, na wanatamani kufanya kila hila ili mnyama aishie hapa kwenye robo fainali. Sasa tuwaambie, yoyote ambaye atatia mkono kwenye mechi yetu ya tarehe 9 aache ameandika usia kabisa kwenye familia yake.
wanatamani wao Yanga, wanatamani wao Yanga. Haya, wengine rupango kwa mdomo mdomo wao, wengine rupango, oh, wengine rupango, oh, wengine rupango, wanatamani wao Yanga, wanatamani wao Yanga. Haya, wengine rupango kwa mdomo mdomo wao, wengine rupango. Baba tumefurahi, tumefurahi, tumefurahi. Mdomo wao yebo yebo umewaponza, nasema mdomo wao. Haya, nasema mdomo wao. Ahmed kafurahi, haya Ahmed kafurahi, hawajafuzu. Ahmed kafurahi, Ahmed kafurahi, Maji kafurahi. Yebo yebo mdomo wao, jamani umewaponza, nasema mdomo wao. Mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na
Kama wanadhani tunatania, basi tutakutana safari hii. Na sio tu atakayetia mkono, hata atakayeweka nia ya kumharibia Simba kwenye mechi hii, tunakumbusha tena, kabla hajaweka nia yake hakikisha ameshaandika na usia.
yeye amewashinda yanza ndoto ya macho. Haya ya kwao yamewashinda yanza ndoto ya macho.
Wema umekwisha, imebaki nini? Ndugu zanguni wana Simba, hii mechi tunaitaka.
Vikindu New Village wanawaletea viwanja Kigamboni, Dar es Salaam. Kiwanja chenye futi 40 kwa 50 chenye square mita 200 kwa shilingi za Kitanzania 2,300,000 tu. Na tena unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja vipo Rugwadu Magengeni. Fika kituo cha daladala Mwembe Mtengo na safari itaanzia hapo kuelekea site. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, shule, umeme na hospitali. Vyote vinapatikana. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa simu namba 0760 04 25 71 au 0714 58 66 42. Instagram wanapatikana @vikindo_new_village001. Ukiwaza kiwanja, waza Vikindu New Village. Kiboko kabisa.